Akamleta golikipa kutoka Brazil ambaye alikuja kusaini na kuchukua fedha na akaondoka. Na ndio huyo huyo alikuja kuwaleta wakina Duncan Nyoni, unamkumbuka eh? Wakina Banda wale pale, vitoto vitoto vile pale, wakavileta. Lakini wale walishindwa kufanya kazi kwenye klabu yao na mpaka sasa hivi bado anaendelea kuwatafutia wachezaji. Kwa hiyo hawa ndo wanaweza wakasema usajili ni kamari. Lakini una mtu kama Engineer Hersi, usajili wake anaangalia wale watu na anasaidiana na watu. Kwa mfano, uko na mtu kama engineer ni rafiki sana wa wachezaji. Anamtumia labda Kiazizi Stefano, labda amtumie pengine amtumie nani Pacome. Naona hata kule kule kwenyewe Ivory Coast kuna watu, ana na watu wengi sehemu tofauti tofauti, na akiangalia mali mali kweli, akimchukua mchezaji amesha confirm kwamba huyu ni mali atatusaidia, si ndio? Kwa mfano ukiangalia Pacome Zouzoua, inasemekana Try Again alishawahi kumtaka na alishawahi kupelekewa mezani. Kuna Pacome Zouzoua, kuna Tola Kwasi yao pengine na yule nani aliyeondoka Klamo, ilikuwa Klamo, yes, na Azizi pia vile vile aliletewa mezani baadhi ya wachezaji, na ukiangalia ni mali kweli, lakini kwa wakati ule ana Chama, ana Kapombe, akaona kwamba hizi sio mali, mali ni huyu hapa Klamo.
Azizi. Azizi pia akatajwa.
Klamo aliyefika hapa hakuonyesha kitu chochote, lakini hao ambao aliwaacha wamekuja kuwa mali sana, na kiasi kwamba wanatamani bora hata tungewachukua. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwenye engo mbili tofauti. Huyu anayesema kwamba usajili ni kamari, yeye hana watu wa maana wa kutafuta wachezaji.
Kuna Ikangalombo mmemleta na mambo ni ovyo ovyo.
Ya ni kweli Ikangalombo tulimleta kwa kipindi ambacho ametumika, lakini imeonekana kwamba ameshindwa kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya zaidi, kwa sababu Yanga hii inayokwenda ni Yanga ambayo inatakiwa kwenda kuleta ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa namna ambavyo amekuja ameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho tunakiita kitu cha ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Basi tumeona kwamba wewe tuache kidogo, na sio yeye tu, hata Mpanzu ndoto zake ilikuwa ni kuja kucheza Dar es Salaam Young Africans. Tulikuwa tunamwangalia Mpanzu yule Mpanzu Kibisawala, lakini kwa sababu alikuwa amekuja kwa mkopo na akatamani kuja kucheza timu yake ya maisha yake ya ndoto zake, lakini tumeona kwamba ni hawezi kuingia kwenye kikosi cha kuleta ubingwa barani Afrika.
Ah, Mpanzu huyu.
Tumeamua tumwache. Wewe hujamsikia msemaji alisema? Hukumsikia kwamba kuna mchezaji aliulizwa swali kwamba kuna mchezaji
Ah, hapana. Nyinyi si mnamponda sana Mpanzu lakini.
sisi na mimi nilishiriki.
Eh. Tuna clip zako.
Haki ya Mungu.
Eh, haki ya Mungu Kizinga.
Ah, Kibisawala huyu.
Nyinyi vigeugeu sana nyinyi. Mmemponda kweli?
Hamueleweki.
Hamueleweki nyinyi.
Basi ameonekana kwamba kwenye kikosi cha ubingwa wa Afrika, timu ambayo itakuja kufanya paredi la Afrika nzima, ameonekana hawezi kuingia kwenye kikosi kile.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Engineer Hersi katika kusearch wachezaji ambao watatakiwa kushiriki kuleta ubingwa hapa barani Afrika, ameonekana yeye hayumo. Kwa wale wote ambao hawapo kwenye kikosi bora cha ubingwa wa Afrika wameondolewa. Kwa engineer anatuletea watu wa maana kweli, sio? Umeelewa? Kwa hiyo tuamini katika hilo.
Kizinga.
Naam.
Hivi Mkude na Chama wakati wanakuja mlitamba sana. Wamedeliver kile ambacho mlikuwa mnakiona. Maana si wamecheza mechi ngapi? Mkude ana mechi ngapi?
Mkude ana mechi nyingi kidogo, ana mechi nyingi kidogo japokuwa hajaingia moja kwa moja.
Eh. Eh, mmempiga back bench kinoma.
Lakini moja kati ya nafasi ya Mkude kwanza na uzao umembeba, uzao umembeba pia vile vile lazima ukubali miongoni mwa viungo bora ambao tumejaliwa kuwa nao kwenye ardhi ya Tanzania, huwezi kumuondoa Mkude.
Amekuja kustafia Yanga sasa.
Mkude acha ale maisha pale Mkude.
Eh.
Mkude ni mzawa na uwezo wake bado uko vile vile. Moja kati ya wachezaji ambao hata wasipopata nafasi, akipata nafasi anakuja kukuofa kitu. Mfano ukimwangalia Sure Boy. Sure Boy alikaa kwa muda apate nafasi, lakini kumbuka kuna wakati alikuja kutuokoa kwenye mechi zile za kimataifa, wakati Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho, alicheza pale kiungo wakati. Unaweza kuona kazi aliyokuwa anaifanya, na sio mtu ambaye alikuwa akipata nafasi mara kwa mara. Ni baada ya Aucho kuwa majeruhi, pengine na kuna mwingine mkongomani Niki Bangala, naye hakupataga nafasi, alikuwa naye majeruhi pia, lakini alikuja kusimama yeye na Mudathiri haya wakacheza vizuri, na mechi ile tulishinda fainali japo hatukuchukua ubingwa. Kwa hiyo unaweza ukaona aina ya hao wachezaji hata kama hapati nafasi, akija kupata nafasi anakuofa kitu. Mkude amekuja kufanya kazi mzuri na kubwa mno baada ya Dar es Salaam Young Africans tunacheza na Mamelodi Sundowns. Nakumbuka? Yes, Mkude alikuwa hana nafasi hapati, lakini alivyokuja kupata ile nafasi alikuja kucheza vizuri sana. Ukuona alivyocheza? Kwa hawa ni wachezaji wenye vipaji ambavyo hata asipopata nafasi.
Lakini ba Kizinga bana, mtu kama Chama Simba kila mechi alikuwepo first 11, nyinyi mnampiga bench sana.
Ni kweli na ujio wa Chama, nikwambie Mavala, ujio wa Chama, Chama ujio wamemzesha ndugu zetu.
Au kikosi kipana. Ah, wamemzisha Simba.
Ndio Chama wakati anakuja Chama, Nisikilize, walituibia.
Hey. Kwenu.
Chama wakati anakuja alikuwa ni mchezaji wetu. Ndoto zake alikuwa ni kuja kucheza Yanga na aliletwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Lwandamina, alikuwa ni kocha wa Yanga yule. Wakati huo sisi tunatembeza bakuli ujue. Sasa ndugu zetu wakatumia umafia wakapita naye. Walipopita naye sisi tukawa tumemkosa Chama, akasalia mitaa ile pale. Lakini wakati huo mwili uko pale, roho yake iko wapi? Iko Yanga.
Kama Zimbwe.
Kama Zimbwe ndio.
Lakini kipindi hicho Simba ilikuwa kwenye mafanikio makubwa. Ingekuwa Yanga mlikuwa kwenye renki yenu hii ya kuchukua ubingwa tungesema hivyo.
Ndio maana nimesema wakati huo Chama walipita naye, ndoto zake ilikuwa Yanga, lakini kwa sababu wale mabwana walikuwa na uwezo wa kifedha wakati huo, walikuwa wako vizuri, wakawa wamemchukua. Lakini pia kwa sababu ndoto zake ilikuwa ni kucheza Yanga, ndoto zake zimekuja kukamilika, tayari amecheza Yanga. Umeelewa? Na niwaambie tu kwa sababu Engineer Hersi anatengeneza kikosi cha kuleta ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, naye pia ameonekana ni miongoni mwa watu ambao hawajafiti kwenye mfumo.
Hastahili kuendelea kuwepo.
Yes, anastahili kucheza mpira, lakini kwenye safari ya kwenda kuleta ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika ameonekana kwamba hawezi kufiti kwenye hicho kikosi.
Chukueni kibasi nani Kibu.
Kibu Denis? Tutake radhi bwana.
Amegomea nani?
Tutake radhi, tutake radhi. Amegomea nini?
Si anafanya mazoezi ya MSA, anataka kucheza ligi ya Marekani. Ndio mwai saizi mapema.
Hapana, Kibu Denis Mavara, angalia namba za mchezaji.
Nyinyi zenu kuchukua wachezaji wa Simba.
Angalia, mimi ukiniwekea Kibu Denis, alafu ukiniwekea na Mwigulu Nchemba, naondoka na Mwigulu.
Ah, bana, kwa serious bana Kizinga bana.
Che, Tuangalie namba.
Yaani Kibu na Mwigulu.
Namba zinambeba mtu.